Hujambo mpenzi mtazamaji, hii ni Michael Epic TV na kwa saa nyingine tena ninakukaribisha katika kipindi chetu ambacho tunakwenda kuzungumza na shabiki kindakindaki wa klabu ya Young Africans. Huyu si mwingine bali ni Mr. Luka, na atakuwa na haya machache ya kuzungumzia kuhusu klabu yake na maandalizi yao kuhusu ligi ya NBC ambayo inakwenda kuanza hivi karibuni. Habari bwana Luka?
Njema, kwema kabisa.
Safi kabisa, uko poa?
Mimi niko fresh.
Mmejipangaje na msimu mpya huu ambao unakuja?
Yaani mwaka huu tuko vizuri.
Mbona kinyonge sasa?
Yaani mwaka huu tuko vizuri.
Okay.
Tena wajipange. Sasa hivi tumekuja na mwendo ule wa nyundo. Kama tulikuwa tunapiga za mbavu, sasa hivi ni nyundo tunapiga, sasa tunacheza na ubongo. Tunataka tuone ubongo utikisike safari hii. Yaani tumejipanga kweli kweli.
Okay. Tumeona baadhi ya maongezo mbalimbali ambayo klabu ya Young Africans imeyafanya, lakini kuna mechi walicheza kule Rwanda, performance ni kama ilikuwa kama sikuridhishwa mimi kama mfuatiliaji na mchambuzi wa hizi klabu, sikuridhishwa na kiwango cha baadhi ya wachezaji. Wewe unaionaje hii kwako?
Kwa kweli kiwango kilikuwa kidogo kwa sababu timu ilikaa siku 8 tu kambini ikacheza ule mchezo. Kwa hiyo ilikuwa bado hawajazoeana. Kwa sasa hivi kwa muda uliokaa, sasa hivi timu iko vizuri. Mazoezi makali wamefanya na yani sasa hivi kwa wachezaji tuliowachukua sasa hivi, kwa sababu sisi hatujachukua kwa mkopo, sisi tunalipa cash, tunalipa cash cash cash. Sio wa mkopo wa kupewa bure. Kwa hiyo uwezo tuliokuwa nao na wachezaji wetu wako vizuri. Tumechukua wachezaji wakubwa. Tutaka tufanye vizuri kwenye ligi kubwa, kwenye ligi kuu la kimataifa, tutaonyesha mwaka huu uwezo wetu mkubwa.
Nini siri ya Young Africans kuto kwenda nje na kufanyia mazoezi yao yote ya Avic Town tu? Hawaendi nje. Afu tunaona wakija kwenye ligi unakuta kama wanafanya bora kuliko ambao wametoka nje. Kwa nini hamtoki nje ya nchi?
Sisi tunaelewa nyumbani nyumbani. Nyumbani ni nyumbani. Kwa sababu hawa jamaa kila wakitoka nje wakirudi wanafeli. Sisi tunabaki nyumbani kwa sababu viwanja vya hapa nyumbani tunavijua. Viwanja vya pembeni, na ndio maana tunacheza kwanza mazoezi yetu kwenye viwanja hivi vya kawaida. Tunarudi kwenye pichi tunakuwa bora zaidi. Sasa wenzetu wanaenda huko nje, wanaenda kuogelea. Kazi yao wao ni kuogelea na kuruka sarakasi kwenye maji. Sisi huko tunapiga zoezi. Sisi tunajirusha kweli kweli, yani zoezi letu la kwenye mchanga kita kita. Unaona unakimbia kwenye mchanga, ile ni zoezi stamina. Kwa hiyo tunakuwa na pumzi kali. Kwa hiyo tuna uhakika safari hii hawa jamaa tunapiga kwenye ubongo.
Wanasema wanapiga kwenye ubongo. Mchezaji gani wa Young Africans ambaye unadhani katika msimu huu unaokuja ndiye ambaye wewe unatarajia makubwa kutoka kwake?
Yaani sasa hivi tuna wachezaji wazuri wengi.
Mmoja tu.
Kuna Doumbia.
Mmoja.
Doumbia huyo.
Okay.
Alafu kuna huyu anaitwa Eboye.
Boyeli.
Boyeli. Huyu ni balaa.
Okay.
Yaani yule akuachi kwenye 18, maana ujanja wake anacheza ndani ya 18, hachezi nje 18 na hakosei. Yaani yule ni badala ya Mayele tumempata mwingine.
Wanasema mbadala wa Mayele ni Mr. Andy Boyeli. Hayo ni maneno ya Mr. Luka, shabiki huyu Young Africans.
Bado Mzize.
Mzize naye
Yule ni wa moto. Sio walikuwa wanasema aondoke, walishajua moto wake. Aondoke.
Okay.
Sasa sisi tuna uwezo, tumemuongezea mshahara mkubwa na tabaki ili awabamize zaidi.
Dabi ya Kariakoo ipo hivi karibuni katika ngao ya jamii. Unawaahidi nini mashabiki wa Simba wanaokusikiliza wakati huu wa sasa?
Wao wakubaliane tu, wakija ni kugongwa tu. Wao wakija tu uwanjani ni kugongwa, lazima agongwe. Safari ni nyingi. Tulikuwa tunapiga sisi tunapiga 2, safari tunapiga 7.
Huoni kama nao saizi wamesajili kuna wachezaji wakubwa pale? Tunazungumzia Jonathan Sowah ambaye rekodi zake sasa hivi karibuni zimeonekana zikiwa kubwa sana. Huoni kama ni mtu ambaye anakuja kuwachinja vibaya sana?
Yule atawakosti Simba kwa sababu ubongo wake hauko sawa yule. Muda wote ni ngumi mkononi, atawakosti. Mpaka sasa hivi ana mechi moja hawezi kucheza. Mechi 2. Yani kuna wachezaji wengine sio wa kupewa. Sasa mchezaji kujua akatoka Mamelodi. Yule si mchezaji. Mamelodi anaweza kumwachia mchezaji mzuri wakamwachia hata siku moja. Ni wale wa kupewa, akiona huyu hana nafasi.
Huyo nadhani ni mwingine ni Maema huyo eh?
Maema. Maema yule kapewa kwa sababu kacheza mechi 3 ndani ya msimu wa ligi nzima. Sasa huyo atakuwa mchezaji.
Okay, wewe uone kama labda akipewa nafasi huko katika klabu yake ya Simba huenda akawaka akafanya vizuri.
Kwa sasa hivi labda kwa baadaye sana, na wakati ashagongwa sana.
Hayo ni maneno Anasema umeshawabamiza sana.
Tushawabamiza sana.
Hayo ni maneno ya Mr. Luka akicomment juu ya timu yake. Basi nikushukuru sana Mr. Luka. Tuonane muda mara baada ya Baada ya hiyo nani yako tutakutana tuweze kuzungumza tena.
kwanza siku ya mwananchi. Siku ya mwananchi tarehe 12.
Okay.
Tukutane.
Nakubali. Amewaalika watazamaji wangu kwamba mkutane tarehe hiyo. Basi hii ni Michael Epic TV. Nimemaliza interview pamoja na jamaa yangu hapa Mr. Luka. Usahau kusubscribe, jiunge na channel hii ya michezo kwa ajili ya kutazama na kusikiliza vipindi vyetu ambavyo ni kwa ajili ya burudani. Unajua mpira ni maisha yetu. Sasa kama nawe mpira ni maisha yako, tafadhali subscribe channel hii ya Michael Epic TV. Bye bye.